Njia ya nne sasa. Njia ya nne, vitu huwa vinaenda smooth. Smooth. Yaani vitu vinaenda vyenyewe, hutumii nguvu. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba huwezi kuanza kumwambia mtu, oh, nataka uende nyumbani ukajitambulishe. Anakuuliza mwenyewe. Kwanza mwanaume ambaye ukikaa naye chini anapanga, yani unaona vitu anavyoongea ni vina mashiko, vina mantiki. So mwanaume ukikaa naye ndani anaanza kukupigisha stori za Tom and Jerry, anakukumbusha alivyosoma. Wewe inakuhusu nini? Oh, shuleni tulikuwa na mwalimu huyo anachapa. Yaani mwalimu ukichelewa unakuta makaratasi shule nzima. So mwanaume anakaa vitu vinaenda soft, anakuuliza, ehe, kwenu nikitaka kuja nafanyaje? Nikitaka kwa mfano kuleta barua, Nikitaka kujitambulisha kwenu nafanyaje? Au utaratibu uko vipi? Yaani mambo yanaenda soft. Sio mpaka uanze kumwambia, oh, kodi ya nyumba imeisha. Kwa hiyo hapa ndani panatakiwa nini na nini? Hapana mchele, hebu nipigie mahesabu. Ndani kunatakiwa nini? Ehe, naona hauna friji humu ndani. Kwa hiyo tufanyeje hivyo? Sio mwanaume tena uanze kumwandikia, uanze kumpigia kidebe. Mwanaume gani? Hunipi hela. Mwanaume gani? Hujitambulishi. Vitu vinaenda vyenyewe. Ukiona mambo yanaenda hivyo, jua huyo mtu ni sahihi kwenye maisha yako. Haumwambii, hasubiri aambiwe. Majukumu yake anayajua. Anafanya vitu kwa mtiririko.